Kutoka nchini Zambia, kutana na huyu mchungaji wa kanisa la Zayoni mwenye umri wa miaka 22, James Sakala, aliyoomba baadhi ya waumini wake waweze kumchimbia kaburi, na baada ya kumchimbia kaburi lile basi waweze kumzika, yani baada ya kuingia kwenye lile kaburi wamfukie ili wamzike akiwa hai, na kwa madai ya kwamba yeye anasema baada ya siku tatu atafufuka kama Yesu alivyofufuka. Kipindi cha miaka hiyo ambayo pia tuna Wakristo wanasoma katika Biblia, wanasoma Yesu alizikwa baada ya kuteswa msalabani, alifariki, baada ya kufariki akazikwa, na baada ya siku tatu akafufuka katika wafu, na alivyorudi akapaa mbinguni kwa ajili ya kwenda kule, na baada ya hapo akirudi atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Lakini kwa upande wa mchungaji huyu wa kanisa la Zayoni kutoka nchini Zambia, James Sakala, na yeye alifanya vivyo hivyo kama Yesu Kristo, ambao pia alifanya kwa kuzikwa, na baada ya kuzikwa akategemea kwamba baada ya hizo siku tatu atafufuka katika wafu kama Yesu Kristo ambavyo yeye alifufuka. Lakini baada ya kupita hizo siku tatu kama alivyowaambia waumini wake, basi watakuja kumfukua ili afufuke kama Yesu Kristo alivyofufuka. Basi alikutwa na madai ya kuwa tayari ameshafariki dunia kutokana na kufukiwa kwa yeye. Unaona? Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo pia mimi nikaona sio mbaya, mtazamaji wa Kiswahili TV, nikusogezee karibu ndani ya Kiswahili TV, kwa sababu ulichagua mwenyewe kusubscribe YouTube channel hii, na jambo zuri zaidi ndio ulifanya zaidi. Kwa hiyo comment yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii? Kwa sababu mambo ni mengi ambayo pia yanaendelea. Tunafahamu juzi kati pia kutoka nchini Kenya kuna mchungaji pia aliwaita waumini wake akawaweka, akawaingiza kwenye kanisa, na baada ya kuingiza kwenye kanisa akawaambia wasari kutokana na nini na nini na maneno yake pia alikuwa anayatumia. Baadaye wakafunga na kusali, mwisho wa siku wakawa wamefariki. Umeona? Na taharuki hizi zimekuwa ni nyingi zaidi ulimwenguni sasa hivi ukilinganishwa, manabii wamekuwa ni wengi. Lakini sitozungumzia hilo kwa undani zaidi, lakini lengo langu kubwa ni kuzungumzia taarifa hii kutokana na huyu mchungaji kanisa la Zayoni, kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 22 kutoka nchini Zambia, James Sakala, pia ambaye aliwaomba baadhi ya waumini wake wamchimbie kaburi kisha waweze kumzika akiwa hai. Na hii ni kwa madai ya kwamba baada ya siku tatu angefufuka kama Yesu Kristo. Lakini pia baada ya hata kukutwa amefukiwa, baada ya kumfukua tayari walikuta ameshapoteza maisha. Komenti yako ni ipi kutana na habari hii? Hii ni Kiswahili TV, siku zote usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare.